E bana, usiku wa Uni Comedy Show tumepata bahati ya kukutana na MC Mboneke, yule jamaa wa Irudiwe. Tupo naye live leo Lunch Time Hotel hapa Uni Comedy Show. Tupige naye story mbili tatu aweze kutusanua imekuwaje. Bro, inakuwaje?
Kama kawa.
Naona mambo
Mambo moto kama unavyoona jamaa.
sasa hivi tunang'aa mjini mzee.
Tafanyaje? Dar es Salaam jiji lenyewe linaturuhusu ile.
Irudiwe hiyo.
Irudiwe kwa kweli.
Sasa naona ndugu yangu sasa hivi kidogo kwenye mitandao ya kijamii naona matangazo yamekuwa mengi na vitu kama hivyo. Naona comedy inalipa siku hizi eh.
Yeah bro, saizi comedy ni ajira. Yeah, tofauti na zamani, saizi comedy ni ajira. Hivyo bro wangu.
Labda sasa hizi tumehamia Dar kabisa ama tumekuja tu kwa ajili ya show kama hizi hapa?
Nyumbani ni nyumbani, sio kwamba labda nimekuja huku for permanent, no, hii hapa for temporary. Nyumbani ni nyumbani tu.
Kwa hiyo umetoka huko kwa ajili ya show ya Uni Comedy Show leo, labda ulikuwa na mishemishe zako ukaona uje kusupport vijana wenzio kama wanavyofanya vitu kama hivi ikiwa wapo vyuoni.
Kwanza Uni Comedy tayari hapo kuna comedy, kwa hiyo na mimi binafsi na nihusu hiyo hapo. Kwa hiyo tukiwa kama vijana tunajaribu kuonyesha kile pale kitu vitu ambavyo tunavyo, unaona mbele za watu. Kwa hiyo nikasema anyway, hii iwezi kanipita tu, ngoja nije ni show love, unaona? Hapo maana yake hii ni Uni Comedy, sio wanavyuo tu, kuna watu wanakuta sio mwanachuo anakuja hapa. Yeah, kwa hiyo tumeamua tuje turudiwe nao, unaona eh?
Kwa hiyo neno la kuwashauri makomedi ambao sasa hivi wanafanya, je, makomedi wengi siku hizi wakiona mwenzao kafanya basi wanaigaiga, tuseme labda ni kukopi.
Yeah.
Wewe unawashauri nini wawe wabunifu au kitu gani ambacho wewe umekifanya kikakutengeneza utofauti mpaka sasa hivi ukienda sehemu yote ukitaja MC Mboneke ujue ni jina kubwa?
Cha msingi comedy haina limit kwamba mtu labda afanye hiki namna gani vipi. No matter mtu labda anakopi kazi, lakini kuna aina mbili za kukopi. Unakopi ile mtu labda unakopi vile mtu anavyofanya lakini kwa tofauti, unaona? Kwa hiyo unakuta no matter, unakuja Mungu ajabu, unakuta kupitia vile vile anavyokopi mwisho wa siku naye anaenda viral. Yeah.
Siku ya kwanza kabisa umepigiwa simu labda ukaitwa kwenye interview ya station yote kubwa hapa Dar, ulijisikiaje mara ya kwanza kabisa ambapo umeona leo MC Mboneke anaenda Dar kwa ajili ya kipaji chake, kwa ajili ya comedy? Comedy imemtoa alipo mpaka kufika Dar.
Ya hilo hapo ni unajua kwa mwana comedy yoyote yule pale. Hiyo hapo yani ni shauku yake kubwa, au ni ile wanasemeje, mtu ukipigiwa simu uende kufanya nasema interview yoyote hiyo hapo. Yani kuna ile pale tunasemeje, kuna ile pale moyo fulani una fly namna gani vipi? Kwa sababu unapoenda kufanya interview manake unaenda kufanya interview manake na radio, either television yoyote. Kwa hiyo watu wengi wanakufahamu, unafahamika kupitia ile pale nini TV au social media yoyote. Kwa hiyo mimi binafsi nijisikia vizuri sana.
Unawaambia nini vijana ambao wapo mtaani sasa hivi, alafu mtu ana talent yoyote ukiachana na comedy, alafu anahitaji ku show talent yake, sema ndio hivyo, kuna labda ni uthubutu, uoga na vitu kama hivyo hapo, tunawashauri nini?
Cha msingi asikate tamaa kwa kile anachokifanya, azidi kukipambania, kukiboresha zaidi. Ipo mwisho wa siku tu, mwisho wa siku atalize.
Oh, mtupe kidogo ile Irudiwe. Watazamaji wanataka kuona leo yale maunyama live leo kutokea Uni Media, MC Mboneke anafanya mambo yake mzee.
Okay.
Jamani, jamani wa Tanzania, wakati interviews na upigaji wa picha hapa kwenye red carpet mimi sikuwepo, nilikuwa naomba irudiwe, irudiwe.
Bwana, nilikuwa na MC Mboneke, ni mtu ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye industry ya comedy. Tumepiga naye story, so enjoy na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Joka Bades, unaweza kunipata kwenye page yangu ya Instagram pale, itakuwa kinoma noma, lakini vile vile tufollow katika page zetu za Instagram, tunatumia Uni Media TZ na Uni Award TZ, itakuwa umetisha kinoma noma. Asante kwa time yako bro.
Thank you bro.